Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Ikiwa kwa sasa hivi story kubwa sana katika mitandao ya kijamii ni story ambayo inamuhusu mdada Tanasha Donna Oketch pamoja na mdada Official Lynn. Mimi nikueleze tu kwamba sasa hivi mambo ni moto sana, mambo yanazidi kuwaka kwa sababu mdada Official Lynn alikuwa ni mdada ambaye aliweza kuwa na relationship ama aliweza kutembea kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini wakaweza kila mmoja kuchukua time yake. Official Lynn tunamfahamu ni mdada ambaye pia ni mwanamuziki ambaye anakuja kwa kasi zaidi, alafu pia vile vile anatumika kama Queen Vixen. Mimi nikueleze tu ya kwamba moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanazidi kuthibitisha kulingana na ile story ambayo inaendelea chini ya kapeti ya kwamba mdada Official Lynn huwa anazidi sana kujipendekeza kwa Diamond Platnumz na anazidi sana kujisogeza kwake kwa namna moja ama nyingine, akitumia mbinu mbalimbali zaidi, na huwa wakikutana kwenye public huwa wanakaushiana, lakini kwa story inayoendelea chini ya kapeti ya kwamba mdada Official Lynn ana mapenzi ama mahusiano ya chini chini na mkaka Diamond Platnumz. Unajua hivi vita vinakuwa ni vingi sana, alafu design fulani hivi kama watu hawaamini kama kuna uhalisia wote, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mdada kweli ambaye yuko cool na hajazungumza lolote kuhusiana na hili, lakini tu ni kwamba Lynn anapania sana kumtoa Tanasha kwa Diamond Platnumz, ndicho ambacho sasa hivi yeye anazingatia zaidi, na ikielezeka kabisa ya kwamba Official Lynn ni mmoja kati ya mdada ambaye amemuelewa sana Chibu Diamond Platnumz, na kama tunavyofahamu wadada wengi sana hapa Bongo wanatamani sana kuwa na mkaka Diamond Platnumz kwa sababu ni mkaka pia ambaye anao doo ndefu, na wadada wengi sasa hivi wanaangalia chapara, unajua mtonyo ya unaambia sasa hivi bana, mjini ili upate mahaba, upate mapenzi mazito, uthaminiwe, unatakiwa uwe pia na mtonyo kulingana na vile ambavyo unahitaji kuhudumiwa. Kwa hiyo inaonyesha kama design fulani vile ni pia anahitaji na yeye kustiki pale, kwa sababu kweli kwa Chibu inatema, pesa ipo na ni kitu ambacho kinaonekana. Ni kwa nini basi nimekusogezea na nikakueleza kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo mambo sasa hivi yanazidi kuwa mengi kulingana na Lynn anavyopania kumtoa Tanasha kwa Diamond Platnumz, ni kweli na ni uhalisia kabisa ya kwamba hichi ninachokusogezea kina ukweli wake, maana Diamond alikuwa na show ambayo iliwakutanisha kule Dubai na wakawa wanatumbuiza kinoma noma, unaona Lakini sasa vile vile ikawa kama design fulani hivi bado watu hawaelewi ni kwa nini Diamond Platnumz yuko Dubai, alafu pia vile vile Official Lynn naye akaonekana Dubai kwa namna moja ama nyingine. Watu wakawa wanajiuliza, basi kuna uhalisia kabisa ya kwamba Lynn na Diamond kuna vitu ambavyo vinaendelea vya chini ya carpet. Unajua Diamond Platnumz alizungumza na kusema anajuta kwa kipindi cha nyuma alikuwa wapi, angestiki tu na mdada yake huyo Tanasha Donna Oketch, endelee kukaa naye kwenye mahusiano na mambo mengine mengi ambayo aliyazungumza, lakini watu wakasema hamna, huyo anazingua tu, kwani kipindi cha nyuma alikuwa hajaona wengine ambao walikuwa wana utofauti. Kwa nini anasema kwamba Tanasha Donna Oketch alivyokuja kwenye maisha yake basi amembadilisha sana na angestiki atulia angempata? Lakini tukumbuke huyu bado ni kijana, damu inachemka. Hivi jinsi ambavyo watu wanasema kabisa kwamba Chibu bana alizungumza kabisa kwamba hajaona mwingine kama Tanasha Donna Oketch, lakini ni kweli anamstiri mke wake kwa namna moja ama nyingine, tunaweza kusema la mama, mwanamke ambaye ameweza kumletea Naseeb Junior pacha wake, lakini bado kulingana na masuala ya kumchiti itabaki tu kuwa pale pale, maana huyu ni kijana, damu inachemka na anaona mengi na anatamani mengi sana, ila kutunza heshima atatunza tu, ya kwamba kweli sasa hivi yamkini uhalisia upo na ukweli kabisa kwamba Chibu anachepuka na anamchiti Tanasha Donna Oketch, lakini anafanya chini ya carpet, alafu pia anatunza siri. Ndio maana mpaka sasa hivi mdada Tanasha Donna Oketch hajazungumza lolote, na kama tunavyofahamu ni mdada ambaye ni mpole, na alizungumza na kusema kabisa kwamba kama ikitokea siku akagundua kwamba Diamond Platnumz ame FUCK na mwanamke mwingine, basi ataachana ama hatamruhusu Diamond Platnumz aweze kumsogelea kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kutakuwa kuna distance kubwa sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Watu wakafunga akamwambia, wewe unazingua bwana, wanaume hawaridhikagi, hawatulii na vitu vingine vingi ambavyo watu walimshauri mafans kwenye mitandao ya kijamii, wakamwambia wewe utaanza tu kupigwa matukio utakapojifungua huyo mtoto wako ambaye unaamini kwamba ndiye anamfanya Diamond Platnumz aweze kutulia kwako, subiri tu kishajifungua matukio yataanza, utaanza kupigwa matukio kama Zari Hassan. Lakini nikueleze tu kwamba mdada, tukirudi nyuma tena, mdada Zari Hassan si kwamba alipigwa matukio kiasi kwamba ikafanya yeye hapo ama ikasababisha yeye kuondoka, hapana. Yeye mwenyewe tu aliona haifai na hapendi kudhalilishwa sana, kwa akaamua kuondoka. Ila kwa mdada Tanasha Donna Oketch amekuwa ni mdada mstaarabu, mdada mtulivu, mdada asiyekuwa na pupa, akisikia vitu yeye anatulia na kuvumilia. Lakini ni tofauti kwa mdada Zari, yeye aliamua kuamsha bana, hajazoea maumivu, amezoea zake starehe, kwa hiyo hataki kuumia. Na ndivyo ilivyo sasa hivi bana kwa mdada Tanasha Donna Oketch. Tunaamini kabisa kuna kati ya kitu ambacho kinaendelea sisi hatujakifahamu ambacho kinamfanya yeye aweze kuvumilia na asiwepo sana kwenye social media. Ila ndio hivyo jamani, tunafahamu mdada Tanasha Donna Oketch Oketch, tukiachilia mbali kwamba yeye sasa hivi ni mpenzi huko kwenye nyumba ile ya Chibu Diamond Platnumz, anamlelea mtoto wake, ni mwimbaji lakini pia alikuwa presenter. Na watu wakajiuliza ni kwa nini mpaka sasa hivi mdada Tanasha Donna Oketch aendelee na kazi yake ya upresenter, nini kimetokea na mambo mengine mengi ambayo watu walikuwa wanajiuliza. Ndo story ikaibuka ama siri nzima ikafichuka ya kwamba mdada Tanasha Donna Oketch anahitaji na yeye kuwa moja kati ya mapresenter wazuri sana pale kwenye Wasafi FM, anahitaji kufanya kipindi chake, anataka kipindi pale Wasafi FM. Lakini hii ikaonyesha kabisa ya kwamba jike ambaye ni fake, tunamzungumzia Official Lynn, anaendelea kumganda Diamond Platnumz na yeye akihitaji vile vile kupatiwa angalau nafasi yoyote pale Wasafi, unaona eh? Kwa hiyo inakuwa ni ushindani mkubwa sana, na unaambiwa kwa stories za chini ya carpet ambazo zinaendelea sasa hivi ni kwamba Official Lynn anasapotiwa sana na familia nzima ya Madale, yani familia nzima ya Diamond Platnumz inamsapoti sana Official Lynn kwa sasa. Kiukweli hapa ni patamu. Nani anayekataa kabisa kwamba huu mziki ni mtamu? Ni mtamu kinoma noma, maana Official Lynn kumbuka tu ni kimada ama tunaweza kusema mchepuko wa D wa Diamond Platnumz. Lakini Tanasha Donna ni mwanamke ambaye yuko kule ndani, ingawa bado hajaolewa, hajafunga ndoa na mambo mengine kama yale, lakini tayari yeye ameingizwa ndani kama ilivyokuwa kwa Zari Hassan. Vipi Official Lynn anataka kuchukua historia ambayo alikuwa nayo pia mdada Hamisa Mobetto ya kuchepuka na kuweza kujivunia mtoto kutoka kwa Chibu Diamond Platnumz wakati akiwa na Zari Hassan, ama yeye anataka kutengeneza cha utofauti zaidi na kuwa ndiye mke halali ambaye ataolewa na Chibu. Kumbuka Diamond Platnumz yuko mbioni kutafuta mwanamke ambaye ataweza kumlelea watoto wake wote ambao anao na kuwakutanisha wale watoto na kuwafanya kitu kimoja wawe familia moja. Aliahidi mwenyewe na kusema hivi soon tu anafanya mipango na mikakati, alafu atamchukua baby mama mmoja jumla jumla atamlelea watoto wake na ndiye atakuwa mke wake halali ambaye atamheshimu na kuendelea kumtunzia siri zaidi. Lakini hii inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna, ukiangalia tu kwa wanawake wote ambao wamewahi kudate na Diamond Platnumz, anaweza akawa ni mwanamke mzuri sana wa kulea watoto na kuendelea kumtunzia siri Diamond Platnumz, wakatunziana siri, maana ni mdada ambaye ni mpole na awi kiroporopo, si mropokaji kwenye mitandao ama social media kwa namna moja ama nyingine. Yeye ni mkimya kinomanoma, akiona kitu kimezidi kimemkaba huwa anajibu tu simple and short, alafu huwa anapenda sana kutumia action, hapendi sana maneno. Lakini kueleze tu kwamba sasa hivi bado mambo yanazidi kuwa mambo yanazidi kuwaka kwa sababu haifahamiki ni kweli Official Lynn kule Dubai alienda kufanya nini. Na tunakumbuka kabisa moja kati ya listi nzima ambayo ilikuwepo na inafahamika ya kwamba kuna watu fulani fulani watakuwa kule Dubai, Official Lynn hakuwepo kwenye listi ile, lakini Chibu alikuwepo kwenye listi na Official Lynn inasemekana kabisa yeye alikuwa kule for more than 2 weeks, alikuwa kule Dubai. Kwa hiyo ilionekana tu wakiwa maeneo ambayo yanafanana yeye pamoja na Chibu Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni story ambayo sasa hivi kiukweli inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kabisa ya kwamba kuna sintofahamu na kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na mdada Official Lynn, na ukizingatia zaidi ya kwamba familia nzima ya Diamond Platnumz inamsupport sana na kumkubali Official Lynn. Na nikueleze tu kwamba kwa sasa hivi mambo ni matamu, na nikuambie tu ya kwamba mdada Tanasha Donna Oketch kiukweli vile ambavyo anatamani iwe sasa hivi, mimi sijui kama yatatimia. Anatakiwa awe makini sana kwa sababu sasa hivi mshindani wake mkubwa ni mdada Official Lynn ambaye kiukweli anaonyesha kwamba anapopachokoza ni patamu. Hatujui atamjibuje, na hizi stories sasa hivi bado zinazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akiamini kabisa ya kwamba Chibu anachokifanya na Official Lynn in reality ni kweli kabisa, wana ambacho wanakifahamu wao, kuna kinachoendelea ambacho sisi hatukifahamu. Mimi sijui mtazamaji wa Bongo T unazungumziaje kuhusiana na hii story ambayo nimekudondoshea kuhusiana na mdada Official Lynn pamoja na Tanasha Donna Oketch, ikiwa Official Lynn anaonekana kabisa ya kwamba yeye ndiyo, si kwamba yuko real kabisa, haifahamiki kuwa na mahusiano ama relationship na Chibu Diamond Platnumz. Ni story tu za chini ya carpet, lakini uhalisia upo kabisa ya kwamba kuna sintofahamu na kuna kinachoendelea kati ya mdada Official Lynn Diamond Platnumz. Tanasha jamani, sasa hivi ameanza kupigwa matukio. Mimi sijui itakuwaje, lakini nikueleze kwamba mdada Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mdada mstaarabu sana, mkimya, lakini siku akiamua, unajua mtu mkimya huwa yuko moto sana, siku akiamua kuyatoa mtateseka na watu watatambua kabisa kile ambacho amekitunza kwa muda mrefu. Mimi nikueleze tu, hii ni moja kati ya story ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii, uhusiano mzima ama muonekano wa kuwa so close kati ya Diamond Platnumz na Official Lynn kule Dubai, na pia vile vile kuhusiana na story ambazo zinaendelea kabisa kwamba katika familia nzima ya Diamond Platnumz wanamkubali sana Official Lynn kuliko mdada Tanasha Donna Oketch. Hata katika timu nzima ya Wasafi wanamkubali kinomanoma mdada huyo. Sielewi inakuaje hapo, lakini Bado mambo yanazidi kuwa moto na bado mambo yanasumbua, hayajakaa mkao. Mimi nikueleze tu kwamba kesho nao pia ni siku tutakusogezea mastori mengine ambayo yanazidi ku make headline. Cha muhimu sana wewe hapo usisahau ku drop comment yako ya dondosha chochote, zungumza lolote. Alafu pia vile vile nikwambie tu ya kwamba unavyoendelea kutouch na Bongo na commentisha zaidi, cause east to west with the best. Bye bye.